Tunamsapoti mama. Kwa hiyo ukiangalia tu unakuwa unajua kwamba huu mchakato upo kwa sababu ya kutengeneza tu mazingira tofauti, kutuvunja moyo sisi ambao tunamsapoti mama na kuvunja watu ambao sisi tunafanya nini, tunampambania mama. Nadhani hivyo King.
Nje pia
Yeah.
Swali jingine kutoka kwangu hapa.
na usanii kuna maisha ya kawaida jamani.
Yeah.
Ukiachana kuwa Mkojani ni baba, ni ndugu wa familia ya watu wengine. Kwa hiyo ukitoa usanii kuna maisha mengine ya kawaida ambayo yapo.
Watu wanazungumza kwamba hamuonekani wakati mwingine, lakini
Wakati kama upi?
Masuala ya siasa.
masuala ya siasa, yani hamuonekani,
Hatuonekani, inategemea, inategemea.
Ngoja sasa, unajua siasa zilivyo, kuna muda pia tunaambiwa tujenge nchi. Ndio maana kunakuwa kuna season hii sasa tunazungumzia masuala ya siasa. Sasa siasa kwa mfano imefika Oktoba, watu wametiki, wamepatikana viongozi, wewe tena unatoka tena unasema mimi kwa nini ujitokeze wakati ni kipindi cha kutengeneza nchi kakaangu.
mnamsapoti mama wakati huo kwamba alichokifanya, wakati anakifanya pia anatakiwa movement kama zionekane, sio kwenu, lakini
Tunamsupport, ameshakifanya. Zipo, mi labda we mgeni. Mambo ya Dogo Pateni anasusaga, we mgeni.
Mimi na swali hapa. Hapo zamani kidogo ilionekana kwamba kati ya Mkojani pamoja na Nagwa kama kuna sintofahamu, yani ugomvi ambao ulikuwa unasababisha nyinyi msiwe kundi moja, msiwe karibu, huyu akawa anapiga mishe huku, huyu huku, lakini wenyewe mkawa ndani yake kuna ukimya hivi ambao tunatamani tujue siasa ndio ambayo imewarudisha pamoja kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunatamani tujue ugomvi wenu ulikuwa haswa ni nini na mmeumalizaje?
Ugomvi si ulikuwa ni hela? Sasa kwa nini usikijana wangu? Ugomvi ulikuwa ni hela. Kila mtu kamdhulumu mwenzie, tumetiana makofi tunapojua sisi mambo yameenda, tumekuwa watu wazima, tunasema sasa kila mtu afanye kazi na mwenzie kimkataba na nini. Ni kawaida sasa, mambo ya kawaida jamani hayo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Nagwa ni kijana wangu, au sio bwana? Kuna muda yeye anataka tugawane hela, sawa, mimi sitaki. Katoka kafanya kazi zake, tumerudi, hatujui tunagawana sawa, vyovyote itakavyokuwa mtajua baadaye. Msitutegemee sana kwenye umoja.
Anasema wewe mnafiki sana.
Sasa hizi imekuwaje Nagwa? Baada ya
Tunapendana, tunapendana kishenzi mwanangu. Na mwingine huyo hapa.
Mimi niwaambie tu bwana, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna vitu vingi. Kwa hiyo mnavyoona na kusikia maneno, kwa sababu hata siku moja yule kunikuta mimi kwenye media nimekaa namzungumzia tofauti Mkojani. Yaani nitazungumza tu yule ni mjomba wangu, sababu kila mtu anaamua kufanya kazi, lakini this time tuko kwa sababu ya kutafuta riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawa riziki. Kwa hiyo tunavogombana sisi tunaikosesha ile riziki ya pamoja, au nyinyi mnasemaje wanangu? Lakini tukikutana tunaijenga ile riziki na ile riziki inakuwa ina kitu. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu mwenyewe anajua kwamba tumekaa kama familia. Kwa nini tu separate? Kama utakuwa na michongo yako ifanye, kama na mimi nitakuwa na michongo yangu naifanya. Tuna mchongo wa pamoja, tunabutua kesi ya mjumbe hiyo. Nadhani hapo sio noma sana. Au unasemaje King?
Tita hiyo.
Au nikubebe hapa tumalize shughuli.
Tulia bwana, mambo sasa ya kisiasa.
Sawa.
Swali langu la mwisho kabisa kutoka kwangu, nataka nifahamu kwa
Naam.
Wenzako wamekuchoka ukujua unataka kuondoka.
sababu watu wengi wanasema kwamba bwana Mkojani kaonekana kipindi hiki cha kuchukua fomu na nini, lakini wanatamani kujua experience yako, una muda gani kwenye siasa?
Kwenye siasa mimi nilipotoka mwaka 1993, chipukizi wa shina Yombo Vituka. Miaka hiyo sasa Tanzania tunaenda katika mchakato wa vyama vingi. Yaani kipindi hicho vyama vingi bado, mimi ni chipukizi wa shina. Hakuna online, radio sio iko moja, mimi nipo Chama cha Mapinduzi. Sio utaniambia nini baba wewe?
Watu wajifunze nini kutoka kwako baada ya kuchukua?
Wajifunze siasa ni uvumilivu, na unaweza ukawa unatamani hiki lakini viongozi wetu wakakutazama wakaona muda wako bado. Mimi nasema watiania wenzangu, msimaindi wala nini, tuendelee kusapoti chama chetu, tujitoe, tusapoti majina ambayo yamerudi, au sio bwana? Yote kwa yote, Oktoba tutiki. Mimi naona tumemaliza hivyo jamani, asante. Makofi basi kwangu jamani. Hata bungeni sijafika hata hapa kunipigia makofi hamtaki.
Tunapigaga meza.
Pigeni meza hapa nijifurahishe tu.
Sasa hapo unajifurahisha na nini yani?
Na kwamba tunasimama na Famonga kwa wajumbe.
Next time ukihitaji hii nafasi huoni kama kuna watu unaweza ukawa umewaacha njia panda. Lakini swali la pili kuhusiana na kundi lenu, kumekuwa na makundi mengi sana kipindi hiki yanaibuka. Nini ambacho mmekuja nacho nyinyi cha kitofauti, lakini hamasa ama inspiration ya kuanzisha kikundi ni nini? Kwa sababu kumekuwa na comments tofauti tofauti hasa kwenye mitandao ya kijamii wakati huu wa uchaguzi, as I said kwamba kuna makundi mengi sana. Nataka kufahamu kutoka kwenu kupitia hayo maswali mawili.
Sasa sijui unajibu lipi sasa mimi.
Hata la kwanza afu
Hata la kwanza.
La kwanza.
tutamalizia la pili.
La kwanza ni kwamba hata mimi mwenyewe nilijiamini. Unajua kuna kujiamini na kuaminiwa. Kwa hiyo hata mimi pia sikukurupuka, nilijiamini nikaona kwamba naweza kuwa mbunge.
Lakini kwa sababu ni chama madhubuti, ni chama ambacho kinachunguza wagombea wake, wanajiridhisha, ndio maana mchakato ukaanza kitaifa. Si umeshanielewa? Kuna kujiamini. Sio kusikia hapa kuna msanii alisema yeye ni tajiri wa dunia. Si umenielewa bwana? Yeye anaamini kwamba ni tajiri wa dunia. Si umeshanielewa? Kwa hiyo kila mtu kujiamini, unaweza ukajiamini wewe ukafanya chochote kile ambacho unachojiamini. Kwa hiyo baada ya kule mchakato kufanyika, nikauangalia ulivyokwenda na majina yalivyorudi na watu waliorudi, nikaangalia CV zao wale watu 8, nikafurahi, nikaona mimi katika watu 8 mimi sitoshi. Ndio maana nikasema mimi ndo mgombea wa kwanza ambaye nimefurahi kukatwa, kwa sababu kuna watu 8 wamerudi. Ukipitia mmoja mmoja faili lake, hawa watu 8 nikasema wanatosha. Nikapata muda wa kupitia mmoja baada ya mwingine katika hao 8, nikaona huyu Fadhili Famonga huyu ni mtego kutoka kwa Mungu.
Sasa
Hapa tumetegwa, wanatemeke wajumbe. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nimesema mimi nimefurahi. Ndio mgombea pekee yake ambaye nimefurahi. Sijamai ndio wala nini.
Na malengo ya kufanya mtihani, kila mtu anafanya mtihani ili afaulu. Hakuna mtu ambaye anasema mimi naenda kufanya mtihani ili nifeli. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo kwa upande huo mimi naona kabisa yuko sawa, kwa sababu hata wenzio wakifaulu huwezi kusema kwamba unawakunjia wale.
Kunjie nini sasa?
Kwa nini wale wamefaulu? Tunaacha sisi maisha mengine yaendelee. Yes.
Kwa hiyo hapo ni wajumbe tushirikiane ili tuweze kupata mtu huyu mmoja.
Mmoja, yes.
Tusimame naye.
Kuna swali la kundi?
Na hilo swali la pili hilo la kundi, malengo ya kundi lenu.
Au unajua kipindi hiki unavyosema kwamba makundi yametokea mengi, lazima tuelewe kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kisiasa. Kwa hiyo kila msanii anaonyesha utashi wake kumsapoti nani katika siasa. Kwa hiyo lazima makundi yawe mengi. Hatuwezi kukutana wasanii wote tukawa kitu kimoja katika kundi. Lakini uzuri tunasema hatuwezi kugombania fito wakati tunatengeneza zizi moja. Kwa hiyo ukiona kuna wasanii wamejitokeza wanajiita hivi ni sawa, kwa sababu wote tunamsapoti mama na tunasapoti chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya vikundi kujitokeza. Hata nyinyi wanahabari mnaweza mkajitengeneza mkajiita habari ya mama, au sio bwana? Mkatazwi, ni sawa, sisi tunamsapoti mama bwana, mama yetu kipenzi tumeletewa na Mungu.
Sahihi kabisa.
Yes.
Hongereni pia, niwatoe kidogo huko kwa masuala ambayo yametuleta hapa. Shafii, Mkojani, Nagwa, sasa hivi mmekuwa mnafanya kazi pamoja mara nyingi. Nishaona kuna clip kadhaa ambazo mna match pia na vizuri tu pia.
Yeah.
Pengine hiyo kazi ikawafanya pia kuwa na idea ya kuja na kundi hili, lakini pia combination yenu, mmehisi kuna project yoyote watu waitegemee kutoka kwenu tukiachana na zile short clip, kwa sababu tumeona inafanya poa pia.
Sasa naomba nikufafanulie hapo. Ukiona kizazi kipya kinashirikiana na mkongwe, kwanza ni bahati, kwa sababu sio kila mtu anapata bahati hiyo. Especially mimi nimekuwa ni mtu mwenye bahati. Hawa ni watu ambao nilikuwa nikiishi kuwatazama kwenye video, kwenye runinga kipindi hicho. Nadhani nimekumbushia hapa kwamba kuna kipindi nishaikuja mimi hapa kama mwandishi na Mkojani yeye alikuwa ni kama msanii hivi hivi.
Geukie mic ya.
Lakini leo hii na mimi nipo katika miongoni mwao. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Si ndio? Ni kitu ambacho ni cha muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwanza kwangu imekuwa ni bahati kwa kukutana Legendary, lakini pia kuniamini kufanya kazi mpaka leo tumekuwa pamoja kama hivi. Kuhusiana na masuala ya project, kila kitu kinavyokuwa kinaanza lazima kianze taratibu, lakini pia project lazima ziwepo project nyingi, kwa sababu hawa ni wasanii, lakini pia ni wakongwe, lakini pia wanaelewa ni engo gani na engo gani tukipita tunaenda kwenye kitu fulani. Kwa hiyo hakuna ubaya. Na kuhusu swala la project nyinyi ndo mtachakaa. Project ziko za kutosha hapa, ni mvua ya project, sio project, mvua ya project. Kwa hiyo project zitakuja, zitakuwa nyingi. Kuhusu kukutana, hata magari huwa yanakutana, lakini hii kwangu mimi imekuwa ni bahati, nimekutana na mafaza, nafanya nao kazi na mtazidi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu why mimi? Yeah, kwa sababu ni kwa ufupi ni kama hivi.
Unaona Nagwa kama atakucha neno.
Kuna madude mengi ya kufanya. Una swali?
Yeah.
Sawa. Uliza.
Swali langu ni kwamba sasa hivi imetengenezwa hiyo mindset ni kwamba hasa wasanii wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya kupata kipato ama ulaji, kujaza matumbo yao. Umeelewa? Imekuwa ikizungumzwa sana kwenye social media na vitu kama hivyo. Kumeibuka na makundi mengi ya wasanii ambao wamekuwa wakijiattach na siasa sasa hivi, hasa katika serikali ya awamu ya sita, ikitajwa wanataka kupata pesa ama kupata ulaji.
Naomba nijibu.
La kwanza, swali la kwanza kwa Mkojani.
Hata mimi naomba nimjibu.
Sawa. Anza wewe Mkojani.
Hiyo kwako wewe, wakati unatia nia ya kugombea, wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanatajwa kwamba ulikuwa unashiriki, unataka kugombea ili ujaze tumbo lako, utanijibu hiyo. Lakini hili swala la nyie entertainers, wasanii na vitu kama hivyo kushiriki Kwenye masuala ya siasa sasa hivi, na huku nje natajwa kwamba mnataka kujaza matumbo yenu tu na si kingine.
Chaguzi.
Wewe unaizungumza vipi?
Ni kauli ambayo haina afya kwa sababu ukiuangalia mchakato pia hadi unaweza kuingia katika kugombania, lazima kuna vipengele vimewekwa vya kuweza kushiriki na vinahitaji pesa, na hata ukiona hapa tumewaita sisi ambao ni sisi ndo tumewaita nyinyi wanahabari. Watu wasichoelewa ni kwamba kipindi hiki ni cha siasa. Narudia tena hili swali, nadhani linafanana na la mwanzo. Kipindi hiki ni cha siasa. Kwa hiyo kipindi hiki lazima sisi pia kama wasanii, kwa uelewa wetu, tuna haki ya kimsingi kuangalia ni nani ambaye tutaenda naye. Lakini ukisema swala la kujaza matumbo yetu, kwa mitumbo lishajaa tu muda tu kabla hata kampeni.
Muda mrefu sana, yeah.
Kifungu hakifungi baba hapa. Kwa hiyo mimi nadhani hizo ni kauli za ambazo hazina afya. Sisi ni wazalendo na tunajua mbivu na mbichi. Ndio bwana Rasta.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua watu wengi sana wanachoangalia ni wasanii, lakini huku mtaani kuna watu wengi sana wanafanya hivyo, si ndio? Kama mnavyofikiria. Kwa mfano mdogo tu, msanii anapoingia kwenye mahusiano na mwanamke, sawa, akaachana naye, watu watasema kwamba ah, yule mwana yule malaya sana yule. Hiyo ni sahihi kwamba watu washaijenga kichwani, si ushanielewa? Msanii akiingia kwenye siasa itaonekana kwamba huyu anafuata hela. Kwa hiyo kama anavyosema mjomba kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi cha nini, cha kampeni. Kwa hiyo watu wako busy sana kwenye kuangalia kwamba je, kwa sababu sisi ndo ambao tumejitoa kwenye kumsapoti mama, si ushanielewa? Kuna watu wapo hapa najua wanachukia, si kwa nini.